Siku moja nilikuja Jumanne moja hapa, kamkuta mtu mmoja akasema yeye ni mwana maombi sehemu fulani, lakini amekuja ana hitaji lake. Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Kiukweli wakati naongea naye alionekana tu mtu wa kawaida. Haleluya.
Yes.
Nami nikasema, mtu wa watu, mtu wa maombi sehemu fulani. Nilipomwekea mikono akaniambia, we mwanamke wewe, tulikufuata saa 9 wewe, unatusumbua wewe.
Hey. Yes. Ndio.
Nikamwambia shika moto, mimi sio mwanamke, mimi ni mtumishi wa Bwana.
Kwa jina la Yesu. Hey.
Ndani yangu anaishi simba, simba kabila ya Yuda.
Yes, mama. Kwa kabila la Yuda.
Nataka nikuambie hata wewe sio mwanamke.
Yes, mama. Hey.
Barakata yamakata yamakata yamakata.
Hey. Hai tako.
Akaniambia, wewe mwanamke wewe, tulikuja saa 9 kwako, tulikukosa.
Hiyo. Hey. Hiyo.
Nikamwambia fumba kinywa umtoke, hautaniona milele, hautaniona milele.
Yes. Kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Roho wa Bwana akiwa kazini hufunua mambo yaliyoko gizani.
Hey. Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo yaliyofichika huyaweka yakawa wazi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine mpaka unaogopa, unasema kumbe 2 na 2 ni 6 sio 4. Unashangaa Roho wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu wa Mungu, tujae Roho wa Bwana, tutembee na Roho wa Bwana, tumkaribishe Roho wa Bwana akae ndani yetu.
Yes. Amina. Ndio mama. Yes.
Hapo ndipo utajua kuzijua zile fikra za yule mwovu.
Hey, ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angemkuta mtu legelege tu, nimetoka sehemu fulani, mtu wa maombi anasema oh haleluya, mwana maombi mwenzangu, kumbe ana kisu.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijaa Roho wa Bwana, watu feki utawajua.
Ndio. Yes.
Hata wakae chini ya kapeti hawatavumilia huo moto.
Hey. Wote.
Arakata makoeba, ofisini kwako lazima uwe moto, nyumbani kwako lazima uwe moto, kanisani lazima uwe moto.
Hey. Yes. Yes, mama. Ndio, ndio.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Moto. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Roho wa Mungu huongea kwa njia pia ya maandiko.
Amen.
Haleluya.
Yes, Lord.